Mtakatifu Oliva Plunkett alipewa upadre katika chuo cha propaganda huko Roma. Kwa sababu ya mateso ya kidini katika nchi yake ya asili ya Ireland, haikuwezekana kwake kufanya huduma nyumbani. Oliva alifundisha huko Roma hadi 1669 alipoteuliwa kuwa askofu mkuu huko Ireland. Alijiimarisha kuwa mtu wa amani na kwa bidii ya kidini akaanza kuwatembelea watu wake, kuanzisha shule na kuweka wakfu makasisi. Miaka michache baadaye, usumbufu wa kidini ulianza upya, hivyo ikamlazimu Plunkett kujificha. Barua zake nyingi zilionyesha azimio lake la kutowaacha watu wake bali kubaki mchungaji mwaminifu. Alikamatwa kwa kuzushiwa uhaini na hakuweza kujitetea kwa sababu hakupewa muda wa kuleta mashahidi wake. Alihukumiwa kunyongwa. Alikuwa tayari kufa akikemea kwa utulivu shtaka la uhaini. Alikataa kujiokoa kwa kutoa ushahidi wa uongo dhidi ya maaskofu ndugu zake. Oliva Plunkett aliwasamehe hadharani wote waliohusika na kifo chake.